From the enemy.
Usisikilize uongo wa adui.
Don't believe a lie from Satan.
Usisikilize uongo wa shetani.
Don't believe a lie from the enemy.
Usisikilize uongo wa adui.
Believe a report from your creator.
Sikiliza taarifa kutoka kwa muumbaji wako.
They said, take me there. And he said, take me there.
Akasema nipeleke.
And they took him there.
Wakamchukua wakampeleka.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
As I share the rest part of this story,
Hii ndio mwisho wa hadithi hii.
I want to raise up your faith if you believe.
Nataka niinue imani yako kama unaamini.
If you are believing God for something tonight,
Kama unamwamini Mungu kwa kitu fulani jioni ya leo, anaenda kukifanya.
He is going to do it. Because it is never over
Kwa sababu haijaisha bado.
unless God says it's over.
Mpaka Bwana Yesu atakaposema imekwisha.
And Jesus told them,
Yesu akaenda.
Jesus told them
Yesu akawaambia,
that Lazarus will be arise.
Lazaro atafufuka.
And they tried to explain.
Wakaanza kuelezea,
We know that he will resurrect some time to come.
tunafahamu kwamba ataokoka baadaye.
We know that all of us who believe shall be raised together with you.
Tunaamini sisi wote tuliookoka tutafufuka baadaye.
Up to this very moment,
Mpaka dakika hii
they did not understand what Jesus was saying.
walikuwa hawajamuelewa Yesu anasema nini.
He was saying he is going to raise now.
Alikuwa anasema anaenda kumfufua sasa.
Like Jesus is here to change your situation now.
Kama vile Yesu yuko hapa kubadilisha hali yako.
Not tomorrow.
Sio kesho, ni leo.
Not the other day.
Sio siku nyingine.
Not the other month.
Sio siku mwezi mwingine.
Today.
Leo. Habari imeandikwa kwenye Biblia.
Of a woman who had been bleeding for all her life.
Mwanamke ambaye alikuwa anatokwa na damu maisha yake yote, na siku moja akaenda kwa Yesu akapokea uponyaji pale.
And when she came to Jesus, she received her healing there and then. Come on, if you're believing God for healing,
Kama unamwamini Yesu kama ni mponyaji, leo, leo, leo na hapa na sasa anaenda kukuponya sasa kwa jina la Yesu.
it is today, it is here, it is now, in the name of Jesus. I know we will all rise again if we believe in Jesus.
Ninaamini sisi wote tutafufuka kama tunamwamini Yesu.
It is important we believe in Jesus
Namshukuru Mungu kwamba unamwamini Yesu,
because there is eternity.
kwa sababu kuna umilele.
The Bible says, what does it profit a man
Biblia inasema itamsaidia nini mwanadamu kupata ulimwengu wote lakini aipoteze nafsi yake?
to eat the entire world and lose their soul? What does it profit a man to sleep with all women and lose your soul?
Itakusaidia nini kulala na wanawake wote na uipoteze nafsi yako?
What does it profit a man to have all the riches but lose your soul?
Itamsaidia nini mwanadamu kupata utajiri wote lakini upoteze nafsi yako? Itakusaidia nini?
I told you the first, I think yesterday,
Nilikuambia kitu jana,
that you believe me or not,
uniamini au usiniamini, kuna mwisho, kuna umilele.
there is eternity. There is a time we shall all be standing before the Lord
Kuna wakati wote tutasimama mbele ya Bwana
to account of how we lived our lives here on earth.
kuleta hesabu juu ya maisha yetu tulioishi hapa.
So, apart from trusting God for good things,
Mbali na kumwamini Mungu kwa vitu vizuri,
we must also make sure
tutahakikisha kwamba
we shall be in heaven, not in hell, where there is torment, where there is pain, where there is sorrow, where there is gnashing of teeth.
tutakuwa mbinguni, sio jehanamu kwenye mateso. Kuna huzuni kule, kuna mateso na maumivu.
You don't want to end up there.
Sitaki uishie kule.
That is why we preach.
Ndio maana tunahubiri Injili,
Because this gospel
kwa sababu hii Injili ni nguvu.
is power. This gospel is power.
Hii Injili ni nguvu.
Say amen.
Sema amen.
Now, this story, the Bible says,
Na sasa hii hadithi Biblia inasema Yesu akawaambia,
Jesus told them, I want you to make sure people understand this clearly, they interpret.
amen, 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 amen.
Jesus tells them, Lazarus will resurrect again.
Yesu akawaambia, Lazaro atafufuka tena.
And they told him that we know.
Wakamwambia sisi Jua, kwa sababu wakati wa mwisho atafufuka.
One time we shall resurrect. But what Jesus was talking about
Lakini kile ambacho Yesu alikuwa anakizungumzia
was not that resurrection.
sio katika ufufuko ule.
Yes, that resurrection shall be there.
Yesu alikuwa anazungumzia ufufuo wa sasa.
Yes, that resurrection shall be there.
Ni kweli huo ufufuko utakuweko pale,
But he was talking about a now resurrection.
lakini alikuwa anazungumzia ufufuko wa sasa.
When we speak about the power of God,
Tunapozungumza kuhusu nguvu ya Mungu,
we don't talk about the power that operates only in heaven.
hatuzungumzii ule nguvu inayofanya kazi mbinguni.
We talk about the power that operates here on earth.
Tunazungumzia nguvu inayofanya kazi hapa duniani.
It is important, very important,
Ni muhimu sana, ni muhimu muhimu sana
that you make sure your name is written in the Lamb Book of Life.
wewe uhakikishe kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo.
I told you that them.
Nilikuambia hataki wewe uungane na shetani.
You know, when we promise people miracles and they see them, they get excited.
Unajua tunapoahidi watu kuhusu miujiza na uponyaji wanafurahi sana.
Today I feel like I want to tell you about heaven.
Mimi leo najisikia nikwambie wewe kuhusu mbingu.
Be excited about heaven as well.
Naomba ufurahie mbinguni, kuhusu mbingu.
Be excited about heaven as well.
Naomba ufurahie mbingu.
There is no money that God is not going to give you
Hakuna kitu ambacho,
that should excite you as a young man.
naomba hilo likufurahishe wewe kama kijana.
That should excite you as a grown-up man.
Naomba hiyo ikuchangamshe wewe kama mama.
That should excite up like you to wake up to go look for money.
Mimi siamki kama wewe kuamka kwenda kutafuta hela.
I wake up to go tell the world about God.
Ninaamka kuambia ulimwengu kuhusu Mungu,
And there is no day I have nothing to eat.
na hakuna siku ambayo nakosa chakula.
I tell you,
Naomba nikwambie hiki.
this world has taught us something very wrong.
Hii dunia inatufundisha vitu vingi.
The world has taught us to look after money.
Dunia imetufundisha kutafuta pesa.
Tell me one man who found money and he never died.
Niambie mtu mmoja ambaye amepata hela na hajafa.
Tell me one here in Tanzania.
Naomba uniambie mwaka mmoja hapa Tanzania.
Tell me just one man.
Niambie mtu mmoja hapa Tanzania
We read about them.
tunaweza kusoma habari zake kwamba kuna kitu kikubwa juu ya pesa.
Because there is something greater than money. There is something greater than money.
Kama kuna kitu kikubwa zaidi ya pesa, kuna kitu kikubwa kuliko pesa.
There is something greater than money. There is something greater than worry.
Kuna kitu kikubwa kuliko pesa.
There is something greater than money.
Kuna kitu kikubwa kuliko pesa.
And my desire and prayer is that you will understand.
Kiu yangu na maombi yangu, naomba uelewe,
If you want money, I can even give you money.
kama unataka hela naweza hata mimi nikakupa, lakini kuna kitu kikubwa kuliko pesa, na hicho ni wokovu.
But there is something important than money. And that is salvation. That one we can't compare to money.
Hatuwezi kufananisha wokovu na pesa.
We can't compare that to money.
Hatuwezi kufananisha wokovu na pesa.
We can't compare that to any kind of authority.
Tunaweza tukalinganisha na mamlaka fulani.
I'm very sorry
Nasikitika
that in this nation we lost a great man.
kwamba katika taifa letu tumempoteza mtu mkubwa sana.
We heard about him in Uganda.
Tulisikia habari zake kule Uganda,
And we desired after the 10 years here, he would cross over and be our president for a while.
na tulitamani sana kwamba baada ya miaka 10 hapa tumchukue akawe rais wetu kule Uganda.
Do you know one thing I loved about your president?
Unajua kuna kitu gani nilicheka kuhusu rais wenu?
He feared the Lord.
Kama angekuwa na Bwana. Kuna kitu kimoja alikuwa anakiogopa sana juu ya rais wetu, kwamba alikuwa ni mcha Mungu.
He was a man that feared God.
Alikuwa ni mtu mwenye hofu ya Mungu.
And I know he is in heaven.
Na nafahamu kwamba yuko mbinguni.
I want you who is listening to me,
Naomba unisikilize mimi,
because there is nothing beautiful we can promise you
kwa sababu hakuna kitu kizuri tunachoweza kukuahidi Kwamba ambacho hakitaisha.
that will not cease. Beauty will cease.
Uzuri utakwisha, hela itakwisha, mamlaka inaisha, madaraka yanaisha,
Money will cease. Power will cease. Authority will cease. Power, this physical strength can cease.
nguvu za mwili zitakwisha,
Wisdom has an end.
hekima ina mwisho.
There is only one thing that lasts forever.
Kuna kitu kimoja ambacho kinakaa milele,
That is your place in heaven.
hiyo ni sehemu kule mbinguni.
The Bible says he went to prepare places for us.
Biblia inasema ameenda kutuandalia mahali kwa ajili yetu.
And you will ask me, why is it taking long?
Na utaniuliza kwa nini anachelewa?
He's waiting for you.
Anakusubiri wewe.
Give your life to Christ tonight.
Kama ukimpokea Yesu leo, anaweza kuja leo.
He can come back tonight. He can pray.
Ni wakati tulipokuwa tunaomba,
So we are going to pray today.
tunaenda kuomba leo.
We start with a team
Tutaanza na kundi
that says, I want to give my life to Jesus.
lile linalosema kwamba nataka kumpa Yesu maisha yangu.
And later on we shall pray for another team
Alafu tutaombea tena kundi lingine
that says, I'm trusting God for something.
ambalo wanamwamini Mungu kwa kitu fulani.
We shall have another powerful preacher here,
Tutakuwa na mhubiri mwenye nguvu hapa tena,
a bishop that the Lord has called.
askofu ambaye Mungu amemwita.
And I believe you're going to be blessed tomorrow and the rest of the day.
Ninaamini kesho utaenda kubarikiwa kisivyo kwa kawaida,
Even more than you'll be blessed tonight.
yaani hata kuliko vile ulivyobarikiwa siku zilizopita.
So make a date with Jesus.
Hebu weka mpangilio pamoja na Yesu.
Purpose to be here until the end of this crusade.
Yeye yuko hapa mpaka mwisho wa mkutano.
The Lord is going to visit you.
Bwana ataenda kutembelea.
The Lord is going to visit you.
Bwana anaenda kutembelea.
Can I have more on this microphone kindly?
Tafadhali hii mic isikike vizuri.
Can I have more, please?
Ongeza, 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 ongeza.
Oh, sherere makarere bosha.
Rabasaka yetere babosi.
Oh, rikarara baba baba baba.
Lamaka kakas. Mic ya mhubiri, mic ya mhubiri tafadhali.
Oh, rikarara baba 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 sharara.
Tere babosi, tere babosi.
Oh, mama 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 sharara baba baba.
Mama mama tere babosi. La baba kokosaka yetere babosi.
Oh, rikarara baba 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 sharara.
La makaka saka yetere babosi ketere babosi.
Oh, rimaka sharara baba baba.
La maka ya saka babosi.
Oh, as we sing this song, wait a minute.
Lebebebebe. Wakati tunataka kuimba, hebu subiri kidogo.
I want you to walk forward.
Ninataka utembee kuja hapa mbele.
You're saying, I want to register my name with heaven today.
Wewe unasema nataka kuandikwa jina langu katika kitabu cha uzima milele.
Just come, just come, just come.
Anza kutembea, njoo.
And as you come, heaven is celebrating you.
Wakati uko nakuja, mbingu ziko zinashangilia kwa ajili yako.
And as you come, your life shall never be the same again.
Wakati unakuja, maisha yako hayatabakia yale yale.
And as you come,
Na anza kuja, anza kuja, anza kuja, anza kuja. Rememezeketere babosi. Anza kuja, anza kuja. Endelea kusogea, leta kuokoka, anza kusogea. Rebeseketere babosi.
Come, come, my sister.
Fanya haraka.
Come, my brother.
Njoo, njoo dada, njoo kaka.
Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo. Njoo kwa ajili ya kuokoka.
Come, come, come,
Kimbia, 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 kimbia.
come, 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 come.
Njoo, njoo, kimbia. Rabakose. Njoo, njoo.
Come, come, come.
Njoo, njoo, njoo. Njoo mpokee Yesu Kristo.
Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo.
Come, come, come.
Jina lako liandikwe mbinguni. Njoo.
Come, my brother.
Njoo baba yangu.
Come, my sister. Come.
Njoo dada yangu.
Come.
Njoo.
Come, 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 come.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Rakaya sekepepepesh.
We are waiting for you. We are waiting. We are waiting.
Endelea kucha, endelea kucha, endelea kucha, endelea kucha. Panga mstari, panga mstari, panga mstari. Panga mstari, panga mstari. Panga mstari. Panga mstari vizuri. Wahudumu wepangeni watu vizuri. Wakae mstari. Mpaka huko, mpaka kule, mpaka kule. Nyosha mstari mpaka kule. Nyosha mstari mpaka kule. Endelea kucha, njoo, njoo, njoo.
We are waiting on you.
Tunakusubiri.
We are waiting on you.
Tunaendelea kukusubiri.
We are waiting on you.
Njoo. Njoo, njoo, njoo. Makasaketele babasi.
Come, make a line. Make a line.
Hebu nyosha mstari hivi, nyosha mstari. Nyinyi sogea mstari hivi.
Asharara baba baba.
Robo zaka yetere baroko.
Come, my brothers, come.
Endelea kuja.
Come, young people, come.
Endelea kuja.
Come,
Mliokoka endelea kuja. Waimbaji kidogo tupungue. Endelea kuja.
come. Come, young people, come.
Endelea vijana njoo.
Young people, come.
Vijana njoo.
Young people, come.
Vijana njoo.
Come, come, come.
Njoo, njoo, njoo.
This is the day of your salvation.
Hii ni siku ya wokovu wako.
This is the day of your salvation.
Hii ni siku ya wokovu wako.
This is the day of your salvation.
Hii ni siku ya wokovu wako.
This is the day of your salvation.
Hii ni siku ya wokovu wako.
I want people here who want to give their lives to Christ.
Nataka watu wanaotaka kumpa Yesu maisha yao hapa.
People who want to give their lives to Jesus.
Wanaotaka kumpa Yesu maisha yao, pangeni mstari hapa.
We are very serious.
Tumemaanisha,
Because the gospel is power.
sababu injili ni nguvu.
The whole world needs the gospel. All came so that you can give your life to Jesus.
Ndio maana hao watu wamekuja ili ya kwamba mpe Yesu maisha yako.
I want to invite you, my brother.
Naomba nikukaribishe kaka,
I want to invite you, my sister.
nakukaribisha dada,
I want to invite you, my brother.
nakukaribisha kaka,
I want to invite you, my sister.
nakukaribisha dada.
Come give your life to Jesus.
Njoo umpe Yesu maisha yako.
Come give your life to Jesus.
Njoo umpe Yesu maisha yako.
I can see people still coming.
Ninaona watu mkiendelea kuja, karibu sana, njoo.
I can see people still coming.
Njoo, njoo, endelea kuja.
Oh, sharara.
Endelea kuungana pamoja na hawa. Endelea kuja. Endelea kuja, asante.
Oh, shakarara baba baba.
Endelea kuja, asante, endelea kuja.
Oh, mama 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 serere.
Rabakosaka yetere rabosi. Endelea kuja, endelea kuja.
Sio wewe
Kama sio wewe ningekuwa
ningekuwa wapi?
Oh, endelea kuja.
wapi mimi?
Kama sio wewe
Kama sio wewe
ningekuwa wapi? Bwana
Endelea kuja. Endelea kusogea. Endelea kusogea, njoo.
umejawa na
neema.
neema,
Come, come, come.
Njoo, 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 njoo.
na neema.
Come. Come.
Bwana umejawa
Umejawa Hallelujah.
Haleluya!
We want to pray for you.
Tunataka tuwaombee.
We want to pray for you.
Tunataka tuwaombee.
You who came here.
Na wewe uliyesogea hapa mbele,
There is nothing as powerful as the decision you have done today.
hakuna kilicho na nguvu kupita maamuzi unayofanya sasa.
And because you have chosen the right thing,
Na sababu umefanya maamuzi kwenye kitu kilicho sahihi,
mark my words.
naomba uzingatie maneno yangu.
You may never see me ever in your life.
Hautaweza kuona kitu kingine katika maisha yako.
But your life shall never be the same again.
Maisha yako hayatabakia pale pale.
Your life shall never be the same again.
Maisha yako hayatabakia pale pale.
There are young people here.
Kuna vijana hapa,
Your family is going to turn around because of you.
familia zenu zitaenda kubadilika kwa sababu ya mbegu wewe.
Things that have never been in your family, you're going to do them.
Yale ambayo yalikuwa yanashindikana kwenye familia, mambo yatabadilika.
If there have never been marriage in your family,
Kama kumekuwepo hakuna kuoana katika familia zenu,
you're the young man that is going to do it. You're the young woman that is going to do it.
wewe ndiwe utakayefunga ndoa, wewe ndiwe utakayefunga ndoa, utakayeolewa.
I've seen God do mighty and wonderful things.
Nimeona mambo yakifanyika.
There are some things that the Lord is going to take away from your life.
Kuna kitu Bwana anaenda kutoa kwenye maisha yako.
You will never hear about them anymore.
Hutasikia tena.
The Lord is giving you a new name.
Mungu anakupa jina jipya.
The Lord is sealing your life by His Spirit.
Bwana anaweka alama ya muhuri kupitia Roho wake kwenye maisha yako.
Now as we pray this prayer,
Tunapoomba maombi haya,
be happy in your heart because you're taking the good thing.
moyo wako ufunguke kwa amani na furaha, sababu unachukua kilicho cha maana.
So I want you to raise up your hands before the Lord.
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana, na tunataka tukuombee.
And I want us to pray for you. You are going to repeat after this wonderful interpreter.
Utakuwa unamfuatisha maneno ya mtafsiri wangu,
And if you need deliverance, the Lord is going to deliver you right away.
na kama unataka kufunguliwa, Bwana anaenda kufungua sasa hivi.
Repeat after me, all of you people.
Rudia maneno haya nyinyi wote,
With your hands up straight.
mikono yenu ikiwa juu. Saidieni wasiosikia, waambie mikono ipande juu, iinuke hivi.
Say, Jesus, I know
Sema, Yesu, ninajua
you are the creator of the universe,
wewe ndiye muumba wa ulimwengu wote
and there is none like you.
na hakuna kama wewe.
Today,
Leo
I confess my sins.
ninatubu na kukiri dhambi zangu.
I invite you, Jesus,
Ninakukaribisha Yesu
to be the Lord over my life.
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Be the Savior of my life.
Uwe Mwokozi wa maisha yangu.
Write my name
Liandike jina langu
in the book of life.
katika kitabu cha uzima,
That when that day comes,
ili siku ile ikija
I'll be remembered by you.
nikumbukwe na wewe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Now we want to pray for you. Rima sharara baba baba sererere.
Tunakuombea sasa. Tulia hapo hapo, jiachie kwa Mungu.
Ori karara baba baba sererere.
Tunakuombea.
Ori makarere bosara baba baba baba.
Lama seketerebebekosia.
Ori karara baba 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 baba.
Lama kayeseketerebabosi.
Ori makaserere.
Lama kayesakayatarababosi. Loma mokokokosia babosi.
Spirit of God. Spirit of God.
Roho wa Bwana, Roho wa Mungu, waguse watu hawa, gusa watu hawa, gusa watu hawa, gusa watu hawa, waguse watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, waguse, gusa, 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 gusa mtu, gusa, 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 gusa.
Spirit of God. Touch these people. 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 In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch them, touch them, touch them. Oh, touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch. Touch, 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 touch.
Laka ya saka ya tarababosi. Ikatarababababa.
Touch, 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 touch.
Toka shetani, toka pepo.
Receive your deliverance.
Pokea kufunguliwa kwako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your deliverance.
Pokea kufunguliwa kwako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every demonic power, every demonic operation Goes.
Kila kitu kiondoke. Kila pepo Toka.
Go.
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 Toka pepo.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Every satanic power.
Kila nguvu ya pepo toka.
Every satanic power.
Kila nguvu ya shetani toka.
Goes.
Toka.
In the name of Jesus.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, ondoka. Funguka.
Oh, shakarababababa.
Funguka.
Touch them.
Rebeseke pepo. Waguse Bwana.
Touch them.
Waguse Bwana.
Touch them.
Gusa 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 Bwana.
Touch, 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 touch.
Gusa kwa jina la Yesu.
Power, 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 power.
Gusa kwa jina la Yesu.
Power, power, power.
Gusa kwa jina la Yesu. Gusa kwa Yesu.
Power, power, power.
Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu.
Holy Ghost power.
Nguvu ya Mungu.
Holy Ghost power.
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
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 Touch, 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 touch.
Gusa, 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 gusa,
Hosa. Hosa. Hosa.
gusa kwa jina la Yesu.
Hosa.
Yes.
Horibakasararaba.
Rabaseke pepo.
Go, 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 go. Go, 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 go.
Toka kwa jina la Yesu shetani.
Go, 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 go.
Toka pepo kwa jina la Yesu. Toka pepo kwa jina la Yesu.
Go, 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 go.
Toka kwa jina la Yesu.
Go, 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 go.
Toka kwa jina la Yesu.
Go, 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 go.
Toka pepo kwa jina la Yesu.
Go, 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 go.
Toka kwa jina la Yesu.
Go.
Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo. Toka pepo.
Go.
To break every chain, to
Go.
Toka kwa jina la Yesu.
break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain.
Rebe Kasimemesi. Indere bakara babusi. Indere bakara babusi. Ikaraba
There is power in the name of Jesus.
You're free. You're free. You're free. You're free. You're free. You're free. You're free.
Indere
You're free.
There is power
gusa kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus
Gusa kwa jina la Yesu.
to break every chain, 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 to break every chain.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Oh.
I hear the chains falling.
Hey.
I hear the chains falling.
1 minute, 1 minute.
Asante, asante, subiri kidogo.
If you want prayer from there,
Kama unahitaji maombi,
I want you to come. These people who gave their life to Christ,
nyinyi mliokuja kumpa Yesu maisha, tafadhali mfuate mtu mwenye koti huyu.
can you follow this man? Follow our bishop.
Mfuate askofu wetu.
If you gave your life to Christ, follow him.
Mliokuja kwa ajili ya kuokoka, njoo kutoka huko. Nyinyi huko mliokuja kuokoka, njoo sogea. Fuata huyu mtu mwenye koti, yule kule, yule mwenye koti. Askofu mfuate.
I hear the chains falling.
Mfuate, mfuate. Msisukume wazee, wahudumu, naomba mwangalie huyu baba yangu, msaidie. Sogea baba, baba, baba.
I hear the chains falling.
Sogea, sogea.
Come, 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 come if you need prayers.
Mfuate askofu. Mfuateni askofu, mfuate askofu.
There is power in the name of Jesus.
Laka shikitiri babakos.
Wait, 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 wait.
Subiri kidogo.
Listen now.
Sasa sikiliza.
This is what is happening here.
Hii ndilo linalotokea hapa.
The power of God is here.
Nguvu ya Mungu iko hapa.
And it is going to heal.
Na yupo hapa kuponya.
Whoever needs healing,
Shida yoyote inahitaji uponyaji,
I want you to come and stand here.
nataka usimame tu hapo.
We are going to believe God for your healing.
Tunaenda kumwamini Mungu kwa ajili ya uponyaji wako.
We are going to believe God for your miracle.
Tunaenda kumwamini Mungu kwa ajili ya muujiza wako.
And as we are praying, I want you to hold hands like this.
Na tutakapoenda kuomba, nataka mshikane mikono.
Can you hold your neighbor's hand?
Hebu mshike mkono jirani yako.
Of course, take care of your bag.
Lakini pia ninaomba samahani, sikiliza. Mikoba yenu iweke vizuri. Kila mmoja chunga mzigo wako.
So when we hold our hands like this,
Tunapo tumeshikana mikono hivi,
we are going to lift them up
alafu tutainua juu.
as a sign of surrender to God.
Hii ni ishara ya kujimwaga kwa Bwana.
Just join your hands and raise them to the Lord.
Tukiinua sifa na utukufu kwa Bwana.
And this is what we are going to do.
Hiki ndicho tunaenda kufanya.
We are going together with you
Ni tutaenda wote kwa pamoja.
to shout one strong hallelujah.
Tutapiga kelele haleluya kubwa.
And after that hallelujah, we are going to pray.
Baada ya hiyo haleluya, Tunaenda kuomba.
And if you're here and you're lame,
Na kama upo hapa alafu ni kilema,
put aside your stitches.
utatupa hiyo fimbo yako na kuanza kutembea.
If you're here and you're blind,
Na kama uko hapa alafu ukipofu, utaenda kuona sasa hivi.
you're going to receive your sight. If you're here and you're barren,
Kama uko hapa ni tasa,
this is the last year you are barren.
hapa ni mwisho wa utasa wako.
Because next year you will have a child.
Sababu mwaka ujao utakuwa na mtoto.
If you're here and you cannot hear,
Na kama uko hapa hausikii,
I know your ears have started hearing something.
najua pengine unaanza kusikia kwa namna fulani.
Because the Lord is here to heal.
Mungu yuko hapa kukuponya.
Now, at the count of 3,
Nikihesabu tatu
we are going to shout hallelujah.
tutapiga kelele haleluya,
The worship team is going to give us a powerful worship song.
na waimbaji watatupatia wimbo wa nguvu,
Then we are going to pray for you.
na tutaenda kuomba kwa ajili yako.
1.
Moja, uwe tayari tayari.
Hands up, hands up. 2.
2, 3, haleluya, haleluya, yes, haleluya.
3. Hallelujah.
Likala baba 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 she robo koko seke ya baba si robo koko sike tere baba si endere bakole la baba si indere bakole la baba si romo saka ya baba si paposhi. Pokea uponyaji. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza. Katika jina la Yesu, pokea muujiza wako. Pokea kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana. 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 Nguvu ya Bwana.
Touch, touch, touch. The Lord is touching you. The Lord is touching you. Oh,
Rikosaka ya baba si robo sikata la baba si robo koko.
May the Lord touch you.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
May the Lord touch you.
Bwana kutembelee.
Touch.
Jina la Yesu.
Touch.
Gusa na Bwana.
Touch.
Gusa na Bwana. Gusa na Bwana.
Receive your touch.
Kwa jina la Yesu. Gusa na Bwana kwa jina la Yesu.
Receive your touch.
Pokea muujiza. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea muujiza.
Shararara.
Saka ya kababa.
Go, go, go. Go.
Jina la Yesu Kristo.
Go.
Funguka. Funguka.
Touch, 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 touch. The Lord is touching you.
The living God, oh. I say no one like